Moja kwa moja naanza kulikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambao magazeti ambayo yananifikia mezani kwangu kwa siku ya leo pia likiwemo gazeti la Mzalendo, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Mtanzania Fikira Kinifu. Moja kwa moja nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania Jumapili ya leo, ukurasa wake wa mbele laandika habari kubwa ambayo unasema kwa Benki ya Dunia Tanzania sasa mambo safi, habari ikipatikana ukurasa wa pili. Mawaziri SADC wavutiwa na maajabu Bagamoyo, habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa tatu. Tafiti za Tanzania za badili matibabu ya TB duniani, habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 4. Lakini mvua ya ivuruga Morogoro, wawili wafariki, habari hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa ndani. Bado ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kuna habari ambayo anasema kuwa Samia asimulia alivyolia uteuzi mgombea mwenza, habari hiyo ikipatikana katika ukurasa wa 9. Lakini habari kwa njia ya picha ukurasa wa mbele ikionyesha kuwa mvua zilizonyesha mjini Morogoro jana zimesababisha adha kwa wananchi na wafanyabiashara wa maduka katikati ya mji baada ya mto Kikundi kufurika na kusababisha maji kusambaa katika mitaa mbalimbali ya mji huo kama unavyoonekana. Habari kwa njia ya picha hiyo inapatikana ukurasa wa mbele kama inavyoonekana habari hiyo kwa njia ya picha. Nikiachana na ukurasa wa mbele moja kwa moja na utafuta ukurasa wa pili na watatu na kutana na habari mbalimbali zikitokea ukurasa wa kwanza zikiendelea katika ukurasa wa pili na watatu. Lakini kuna habari ambayo inasema kuwa bodi yaridhishwa na ukaguzi wa korona uwanja wa ndege wa kimataifa, na Watanzania wasisitizwa kula nyama zaidi, Samia kupigilia msumari wanawake siasa za kitaifa. Pia habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Lakini mawaziri wazunguka mbuyu kuongeza umri, habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 3. Hapa kuna picha ambayo ikionyesha mawaziri hao wa SADC wakizunguka huo mbuyu ili kuongeza umri kama unavyoonekana katika ukurasa wa 3. Nikiachana na habari hiyo ukurasa wa 3, moja kwa moja na ukamata ukurasa wa 4 gazeti hili na kusana na habari ambayo nasema tafiti za Tanzania za badili matibabu ya TB duniani. Lakini tani 31 za mifuko ya plastiki zaanza kuteketezwa, habari hiyo ikitokea huko Songwe. Na pia ukurasa wa 5 kuna habari ambayo nasema kuwa TTCL yatakiwa kuwafungulia kesi nzito wanaohujumu miundombinu, unyanyapaa VVU kikwazo mpango wa 95, habari hiyo ikitokea huko Dodoma. Na maendeleo ya ujenzi wa 5. Kiingia kurasa za ndani zaidi kuna habari ambayo anasema kuwa TANESCO yataka wazazi kuhimiza wasichana kusoma science, habari ikipatikana ukurasa wa 7. Afisa ubalozi Canada ataka wasichana kutimiza ndoto. Lakini Daktari Mloganzila aeleza presha ya macho inavyotesa, habari hii inapatikana ukurasa wa ndani gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na huu ndio ukurasa wake wa mbele wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na hizi ni habari mbalimbali zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nalikamata gazeti la Mzalendo Jumapili ya leo ukurasa wake wa mbele kuna habari ambayo nasema kuwa Dr. Slaa alipua bomu zito la urais Chadema, asema Mbowe aanikwa kuwa mtu mpenda majungu na mwenye habari ya uchu wa madaraka na pesa, ukawa nayo ilivyogeuka kuwa ukiwa kwa wapinzani. Aeleza jinsi mkewe Josephina Mshumbishi alivyopigwa vita akituhumiwa kuwania jimbo la Kawe wakati alikuwa akijenga chama kwa kukutanisha wanawake wa jijini Dar es Salaam. Pia habari hiyo hiyo ikiendelea ukurasa mbele ambapo inasema kuwa kwa bahati mbaya mwenyekiti Mbowe alikuwa anapokea majungu haya na kuyaamini. Nina wasiwasi kama Mbowe na waliounga mkono uzushi ule kama walikuwa wanajua sawasawa katiba na kanuni za chama. Habari hiyo ikipatikana ukurasa wa ndani. Hiyo ni kauli ya Dr. Slaa. Habari ikipatikana ukurasa wa ndani kwa ukamilifu. Lakini pia ukurasa wa mbele kuna habari ambayo anasema kuwa polisi wanne mbaroni kwa tuhuma za rushwa. Habari ikipatikana ukurasa wa 3. CCM ya testi mitambo da yazoa wanachama wapya 1000, yaonyesha ari kwa kuchanga shilingi milioni 1 za fomu za urais wa JPM pindi neki itakapopuliza kifirimbi. Habari hiyo ikipatikana ukurasa wa 5. Lakini bado ukurasa wa mbele gazeti hili kuna habari ambayo anasema kuwa unataka kufuga kuku nguruwe kwa wingi, Fuga tu, serikali inaandaa mambo mazuri. Lakini pia habari hii inapatikana ukurasa wa ndani. Ujumbe wa Dr. Bashiru kwa wanawake, habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 7. Nikiingia ukurasa wa pili na watatu nakutana na habari mbalimbali zikitokea ukurasa wa kwanza zikiwa zinaendelea katika ukurasa wa pili na watatu. Lakini ukurasa wa 5 kuna habari ambayo nasema kuwa matunzo ya chuo hicho ni jukumu la wananchi wanaokizunguka. Hiyo ni kauli ya Samia, au wataka wakazi wa Simiyu kulinda chuo hicho. Habari hiyo ikitokea huko Bariadi. Lakini pia kuna habari ukurasa wa ndani zaidi katika gazeti hili laandika kuwa usaliti wa viongozi kwa wananchi huzaa chuki. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa ndani. Lakini moja kwa moja pia nikiutafuta ukurasa wa 15 ni ukurasa kutoka Zanzibar. Kuna habari ambayo nasema kuwa mfumuko umeongezeka ikilinganishwa na kipindi cha Januari mwaka 2020. Mchele wa Mbeya watajwa kuchangia mfumuko wa bei. Habari ikipatikana ukurasa kutoka Zanzibar. Lakini madaktari wa Kichina wakabidhi vifaa tiba na dawa huko Pemba, na wafamasia watakiwa kudhibiti usalama na ubora wa dawa. Habari hiyo pia inatokea ukurasa wa 15, ni ukurasa kutoka Zanzibar. Na hili ni gazeti la Mzalendo kama linavyoonekana ukurasa wake wa mbele, na hizi ndo habari zilizopozitwa juu katika gazeti hili. Nikileka pembeni gazeti la Mzalendo moja kwa moja nalikamata gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele. Mwananchi la jinadi na habari kubwa ambayo nasema kuwa kauli za Mbatia kuhusu wapinzani zaibua utata ni zile alizotoa mkoani Mbeya, atetea wanaoingia NCCR kutoka upinzani. Habari ikipatikana ukurasa wa 3. Lakini hoja ya Bashiru CCM kutumia dola kubaki madarakani yazua jambo. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 2. Bado ukurasa wa mbele gazeti Mwananchi laandika kuwa wanawake wanavyobeba majukumu ya wanaume. Habari hiyo ikipatikana ukurasa wa 4. Lakini taarifa za dharura ya afya kwa umma ambapo nasema epuka kugusa macho, pua na mdomo kutokana na maradhi ya korona. Pata nakala yako jisome kwa undani zaidi. Lakini pia ukurasa wa mbele kuna habari kwa njia ya picha hapa ikionyesha siku ya wanawake duniani. Mama Lishe Latifa Sulemani akipuliza moto kwa ajili ya kuandaa chakula eneo la Tabata jijini Dar es Salaam jana. Moja ya maadhimisho ya Beijing ya mwaka 1995 ni kuhakikisha mwanamke anachangia na kunufaisha uchumi. Habari hii ikipatikana kwa njia ya picha ukurasa wa mbele, gazeti la Mwananchi linaandika hivyo. Lakini pia nikiingia ukurasa wa pili na watatu gazeti la Mwananchi kuna habari ambayo anasema kuwa Trump apokea ujumbe wa Rais Magufuli uchaguzi huru ukisisitizwa. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Lakini kauli tata, Bashiru ajadiliwa kauli ya kutumia dola kubaki Ikulu. Lakini pia ukurasa wa tatu kuna habari ambayo anasema corona yasimamisha dunia, utaratibu makanisani wabadilika. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa tatu. Ushirikiano wa vyama vya siasa kuelekea uchaguzi mkuu, kauli ya Mbatia zaibua utata. Habari pia inapatikana ukurasa wa tatu. Lakini ukurasa wa 4 kuna habari ambayo anasema siku ya wanawake, wanawake wanavyochukua nafasi ya wanaume katika familia. Pata nakala yako hii usome ukurasa wa 4 wanachukua kivipi. Lakini mwanamke alivyobadilika miaka 25 ya azimio la Beijing. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 5. Hili ni gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za kitaifa, na huu ndio ukurasa wa mbele kama unavyoonekana gazeti hili la Mwananchi. Nikiachana na gazeti la Mwananchi, nikihitimisha na kurasa za kitaifa katika gazeti la Mtanzania Fikira Kinifu Jumapili ya leo la jinadi na habari ambayo nasema kuwa Chadema NCCR mageuzi wa vaana, matumaini ya kuungana kwenye uchaguzi mkuu wa fifia. Mbatia adai alitumia fedha zake kulipa madeni ya Ukawa, sasa hivi wanamtukana. Chadema yasema analia kutafuta huruma ya wananchi, ahoji kama alitaka wamsaidie kuendesha chama chake. Habari ikipatikana ukurasa wa 4. Lakini pia ukurasa wa mbele gazeti Mtanzania laandika kuwa corona yasababisha Papa Francis kuongeza ibada kwa njia ya video. Habari pia ikipatikana ukurasa wa 20. Kati ya watu 10 da wawili wanasonona. Habari pia inapatikana ukurasa wa 5. Lakini maofisa wanne wa polisi mbaroni kwa rushwa, hiyo ni habari nyingine katika ukurasa wa 5. Pia kuna habari ambayo anasema tafiti za hospitali za Kibongoto zasaidia WHO kukabili kifua kikuu. Habari pia inapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti la Mtanzania Fikira ya Kinifu. Nikifungua ukurasa wa pili gazeti hili nakutana na habari.
Ambao wanasema kuwa watakaohujumu miundombinu washtakiwe kwa hujumu uchumi. Hiyo ni kauli ya Samia. ORCI yaanza kutibu saratani kwa njia za kisasa zaidi. Habari pia inapatikana ukurasa wa pili. Dr. Shein asema Zanzibar imejipanga kufanikisha uchumi wa bahari. Habari pia inapatikana ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa tatu gazeti Mtanzania laandika kuwa mbaroni kwa kuiba transformer ya TANESCO. Habari hiyo ikitokea huko Kagera. Na tafiti za hospitali ya Kigongoto zasaidia WHO kukabili kifua kikuu. Pia habari hiyo ikiendelea katika ukurasa wa tatu. Na ulevi, matumizi ya dawa vyatajwa chanzo ugonjwa wa presha ya macho. Habari pia inapatikana ukurasa wa tatu. Lakini ambaka mtoto wa miaka 14 na kumchana mfuko wa uzazi. Hiyo ni habari mpenzi msikilizaji, ni habari ya kusikitisha kabisa. Habari hii inatokea huko mkoani Mwanza. Nikifungua ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania kuna habari ambayo anasema Majaliwa kuongoza viongozi wa dini kujadili unyanyapaa kwa wenye VVU. Chadema NCCR wavaana. Habari hiyo ikitokea ukurasa wa kwanza ikiendelea katika ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 5 gazeti laandika kuwa bodaboda mipakani kupewa elimu ya corona. Kati ya watu 10 da wawili wana sonona. Habari hii inatokea pia ukurasa wa mbele. Lakini pia ukurasa wa 5, maofisa wanne wa polisi mbaroni na Mwari ataka vijana wasisubiri ajira za serikali. Hili ni gazeti la Mtanzania Fikira Akinifu, na huu ndio ukurasa wake wa mbele wa gazeti hili kama unavyoonekana hapo ukurasa wa mbele. Nikiachana na gazeti la Mtanzania ndivyo ninavyohitimisha kurasa za kitaifa. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, nikurejeshe kwa Khadija Hassan huko Zanzibar, lakini nikirudi nitakuangazia habari za kimataifa, tahariri pamoja michezo na burudani katika kurasa za nyuma za magazeti ambayo nilikuwa nayo kwako Khadija.
Asante sana Sauda Abdallah, msikilizaji pamoja na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar. Kumbuka pia kipindi hiki cha Dondoo kutoka magazetini unaweza kukitazama kupitia YouTube ZBC Zanzibar. Nikiangaza habari za kimataifa ambazo zimeandikwa katika gazeti la Zanzibar Leo, zimeandikwa kwenye ukurasa wa 11. Wasichana 4,000 wajifungua kila mwaka Mongolia. Ubaguzi dhidi ya wanawake watawala duniani, ripoti. Shambulio la bomu la ua 30 Afghanistan, ni habari kutoka kule Kabul, Afghanistan. Lakini pana habari picha ikisema watoa huduma za afya kwa walioathirika na virusi vya korona wakiwa na mmoja wa mgonjwa wa korona akiwa tayari kupelekwa katika hospitali ya matibabu hayo huko mjini Wuhan nchini China. Waliokufa kwa korona Italia ni 200, lakini nchini China ni 3,044. Mungu atuepushe na ugonjwa huu wa korona katika nchi yetu hii ya Tanzania, Afrika pamoja na duniani kote. Watu 80 waugua Pakistan kwa kuvuta hewa yenye sumu. Ni habari kutoka kule Karachi, Pakistan. Ndivyo ambavyo nakamilisha habari za kimataifa, lakini ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13 pana makala kubwa hapa, lakini ikiwaonesha pia viongozi mbalimbali wanawake kutoka mataifa tofauti. Makala hii inasema siku ya wanawake duniani, zao la harakati za kudai haki, mafanikio yaanza kupatikana ulimwenguni. Naamini wewe msikilizaji pamoja na mtazamaji utakuwa unathibitisha hayo kwa kuwaona wanawake tofauti wakifanya mambo tofauti. Ukurasa wa 15 pana kiona mbali ambacho kimeandikwa na mwandishi Salum Vuai, wanawake unganeni kushinda vikwazo wakati wa uchaguzi. Naamini wanawake tukiungana kwa pamoja, nasi tutapata fursa mbalimbali, tukaacha vile viti maalum tukaingia sama jimboni kugombea. Sauda, endelea na habari za kimataifa katika magazeti ambayo unayo kutoka jiji la Dar es Salaam.
Asante sana Khadija Hassan. Moja kwa moja ya kimataifa anasoma katika gazeti la Mzalendo ambapo ukurasa wake wa 4 ndivyo unavyoandika habari hizo za kimataifa. Kuna habari ambayo anasema kuwa washukiwa 15,981 wanaochukuliwa vipimo na kufanyiwa majaribio, wagonjwa 9,300 walioambukizwa virusi vya korona Irani wapona. Habari ikipatikana ukurasa wa 4 ikitokea huko nchini Irani. Lakini habari nyingine inasema kuwa Rais wa Ivory Coast atangaza rasmi ni kutogombea tena. Habari hiyo ikitokea huko nchini Ivory Coast. Lakini shambulizo la Afghanistan, hiyo habari kwa ufupi pia inapatikana katika ukurasa wa kimataifa katika gazeti la Mzalendo. Nikiachana na kurasa za kimataifa, sasa nazigeukia tahariri katika magazeti ambao amenifikia mezani kwangu. Nikianza na mhariri wa gazeti la Mzalendo anasema kuwa wanawake mjiamini, mnaweza kujitokezeni kuwania uongozi mwaka 2020. Huyu ni mhariri wa gazeti la Mzalendo. Lakini mhariri wa gazeti la Mtanzania Fikira Kinifu katika maoni yake kwa siku ya leo anasema nini? Anasema kuwa wanawake jiaminini, wawe na misimamo kufikia usawa. Huyu ni mhariri wa gazeti la Mtanzania. Lakini mhariri pia wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika maoni yake kwa siku ya leo anaye pia kusema, mhariri anasema kuwa hongereni wanawake kuchangia maendeleo ya nchi. Huyu ni mhariri wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini maoni ya mhariri wa gazeti katika Mwananchi ni ukurasa wa 10. Mwananchi anasema nini maoni yake kwa siku ya leo? Anasema TFF na kasoro za adhabu Simba na Yanga. Huyu ni mhariri wa gazeti la Mwananchi. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, pia dondoo za magazetini tunapatikana katika ZBC YouTube Zanzibar. Habari hii nini mtandao huo pia habari kipindi hicho pia kinapatikana katika mtandao huo. Lakini moja kwa moja nizigeukie sasa kurasa za nyuma, ni kurasa za michezo na burudani. Nikianza na gazeti la Mzalendo, ukurasa wake wa nyuma michezo na burudani laandika habari ambayo anasema matokeo mechi ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuu, timu hizo zilitoka sare za mabao 2-2. Lakini serikali yatoa maagizo mazito kuelekea vita ya Simba na Yanga. Kwa mara ya kwanza ataka kwenye benchi ya ufundi na kuiongeza timu yake kwenye mechi hii. Ni mchezo wenye presha kubwa, ni mechi ndivyo inavyosomeka. Pia hii ni nukuu ya nani? Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Lakini pia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna habari ambayo anasema kwa Wizara ya Ujenzi yatakiwa kutenga bajeti ya michezo. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 23. Lakini Neymar arejea Brazil, hiyo ni habari nyingine. Koffi Olomide agoma, agoma nini? Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Frankie Domayo apeleka kilio Mwanza, habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa nyuma. Lakini inavyoandika ukurasa wa nyuma pia kuna habari ambayo anasema kuwa hapo ni mtu. Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga vs Simba ni leo saa 11 jioni uwanja wa Taifa. Hili ni gazeti la Mzalendo kama linavyoonekana ukurasa wake wa nyuma katika kurasa za michezo na burudani. Nikiachana na gazeti la Mzalendo moja kwa moja nalikamata gazeti Tanzania ukurasa wake wa nyuma michezo na burudani laandika kuwa Guardiola kisasi. Habari kwa njia ya swali hiyo inapatikana ukurasa wa nyuma. Lakini Simba vice 100 Yanga sare 36, lakini ushindi Simba ni 28. Pia msimamo kwenye ligi kuu michezo 26 pointi 68, nafasi ya kwanza ni Simba hiyo. Lakini msimamo kwenye ligi kuu mechi 24 pointi 47, nafasi ya tatu ni Yanga hao. Pia mpenzi msikilizaji, pata nakala yako ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kumechambuliwa mambo mbalimbali kuhusiana mchezo wa Simba na Yanga kwa timu hizo zote mbili. Lakini pia nikiingia ukurasa wa ndani gazeti hili, kurasa za michezo na burudani, kuna habari ambayo anasema Nyota Stars wanaokipiga Simba Yanga kufuatiliwa. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa ndani. Lakini dakika 90 kumaliza tambo Simba vs Yanga ni leo, ni tambo. Nani ataibuka kidedea katika tambo? Kila timu inatamba kwa mwenziwe.